Zungumzia huu mfungo kwa Kwaresima na Ramadhani.
Yeah, nazungumza ya mifungo ya kiimani. Ni kwa namna gani mitandao ya kijamii inaweza ikaharibu mfungo wa mtu? Hilo swali nimejaribu kujiuliza na leo mapema nilijaribu kushare mawazo na kijana mwenzangu.
Mawazo.
Nikasema mitandao ya kijamii kama nilivyosema hapo awali ni fursa endapo ikitumika vyema, ni ofisi ya mtu endapo akiitumia kwa usahihi. Pia ina majanga yake pia isipotumika kwa usahihi. Sasa nilijaribu kuhusianisha mitandao ya kijamii na mifungo hii ya Ramadhani na Kwaresima. Tunajua mitandao ya kijamii imebeba maudhui mengi sana, namaanisha contents ambazo zinafanyika au ambazo zinapostiwa katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna maudhui mengine sio rafiki kwa kipindi hiki. Mfano kama mtu amefunga, tunajua kufunga ni kufunga, naweza nikasema unafunga mengi, sio tu kufunga kula. Kupitia kufunga kula sasa unafunga na mambo mengine. Naweza nikazungumzia jambo jingine ni matamanio, tunafunga matamanio. Sasa na mitandao ya kijamii imebeba maudhui mengi sana. Sasa mtu amefunga anaangalia mitandao ya kijamii, mara kuna maudhui yanakuja ambayo si rafiki kwa hiyo yanamvuruga katika mfungo wake. Sasa nilijaribu kupata mawazo ni namna gani sasa hasa vijana katika kipindi hiki cha Ramadhani. Tunajua vijana ni Gen Z sawa, ila imani ipo. Tunasadiki uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima imani ipo. Kwa hiyo tumefunga. Sasa ni namna gani mitandao ya kijamii tuitumie vyema kuhakikisha isiwe sababu ya kuharibu mifungo yetu. Jambo ambalo aliweza kuniambia niliyeshare naye mawazo hapo awali, alisema kwamba kwake hatajihusisha na kuposti kwanza picha mjongeo ambazo zinaweza zikawa na maadili mabovu kupelekea mtu akaharibu funga yake. Hapo ni upande wake kuposti. Sasa nikamuuliza pia, je, wewe kama mtazamaji sasa unayetumia mitandao ya kijamii hujaposti wewe, ila automatically ameposti mtu mwingine, ni maudhui ambayo hayapo katika maadili hasa katika kipindi hiki cha mfungo. Akasema kwake yeye kwanza mitandao ya kijamii katika kipindi hiki naweza nikasema kiasi kitapungua, atakuwa na matumizi kiasi cha mitandao ya kijamii ili kupelekea sasa kutoharibu, kwa sababu katika moja na mbili umekaa zako unapitia katika mitandao ya kijamii ukifikiria kwamba utapata vitu ambavyo ni taarifa, naweza nikasema, afu nakutana na content au maudhui ambayo pengine sio hasa ambayo yana endelea katika mitandao ya kijamii. Ukaangalia kuna wanawake wamepewa maumbo yao, sasa kupitia maumbo ndo wanayatumia sasa kama icon yao wenyewe. Sasa ni matamanio pale, unaweza ukaona vaa yake alivyovaa sio. Sasa we kama uliyefunga sasa pale unaweza ukaingia kibinadamu, matamanio yapo kibinadamu, sasa yakakupeleka ukafunga. Ndio maana akasema kwamba atakuwa na matumizi kiasi ya mitandao ya kijamii ili kupelekea kuto haribu hasa funga yake. Nilishiana nikasema yeah, of course iwe hivyo, kwa sababu mitandao ya kijamii pia katika kipindi hiki inaweza ikawa sio rafiki sana kwa wale ambao wamejikita katika imani, katika kufanya funga yao iwe nzuri. Yeah.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii mtu ukiifuatilia au ukidili nayo sana inaweza ikakutoa na ikakupotezea thamani na uzito wa funga ambao unakuwa umeifunga.
Mfano tu mfano upo katika mitandao ya kijamii, tunaelewa kuna vitu vinavuja, mfano kama connection. Sasa katika moja na mbili mara unakutana na connection na umefunga. Kwa hiyo ni maudhui na wewe ni vitu vili tofauti. Yale maudhui na wewe kwa muda ule ni vitu vili tofauti. Kwa sababu funga yako sidhani kama kuna funga umefunga, lakini bado kile kitu utakitazama kwa jicho la kawaida, utastaajabu kwa hofu ambayo upo nayo. Yeah, kwa Yani itakutia majaribuni, naweza nikasema.
Aya, asante ndugu yangu kwa wazo lako zuri sana ambalo umelitoa hapa Nemani. Vijana na Watanzania pia wata.